Taarifa nyingine tulionayo ni kwamba mtu mmoja mwenye umri wa miaka 49 ameokolewa akiwa ni miongoni mwa wafanyakazi waliokwama kwa siku 5 kwenye mgodi wa madini ya shaba wa Seseli ambao umefukiwa nchini Zambia kufuatia maporomoko ya tope ya wiki iliyopita kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii.
Kuokolewa kwa mtu huyo mmoja kulitokea jana muda mfupi baada ya rais wa Zambia Hakainde Hichilema kutembelea eneo hilo na kueleza alikuwa na matumaini watakuwa bado hapo hai. Rais Hichilema alikuwa na wananchi katika eneo hilo la mgodi na kuahidi serikali inafanya jitihada za kuhakikisha inaokoa wafanyakazi hao. Amesema kuwa serikali ya nchi hiyo haijapata idadi kamili ya watu waliopotea, ambapo familia 25 ndio zimejitokeza kudai ndugu zao wamepotea. Hata hivyo, Rais Hichilema amekanusha madai ya wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi muda huo kuwa walikuwa hawana vibali halali, ingawa amesisitiza watahakikisha sheria za usalama kazini zinafuatwa. Tukio hili la kufukiwa kwa wafanyakazi hao katika mgodi wa Seseli limetokea katika maeneo matatu ya mgodi huo kufuatia mvua kubwa zilizonyesha katika eneo hilo. Pamoja na kuokolewa kwa mtu huyo, pia mwili mmoja umepatikana na kufanya watu waliofariki kufikia sasa kufikia watu 8. Zambia ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa uchimbaji wa madini ya shaba duniani. Ezekiel Kamwaga, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.